Kila mtu ni public document, si ndio? Mwenyekiti wa serikali za mtaa anatakiwa awe anayo, afisa elimu, ofisi ya kata iwepo, ofisi ya kijiji iwepo, ofisi ya mtaa iwepo, sijui umoja wa wanawake uwepo, kwa umoja wa kina baba uwepo, kanisani, msikitini wawe wanayo. Sio document special ya kuwekwa kabatini, ni ya jamii kuweza kujua watoto wao wanapoenda shule kuna kitu kinaitwa baraza la watoto, na kumuuliza mtoto wake, kwenu baraza lipo? Majukumu ya baraza ni haya. Lakini sijui kuna mwongozo wa dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje shule. We mwanangu, kwa nini ukuyasema hayo? Hivi ni vituo vya ulezi vinaungana na wazazi kule majumbani. Sasa watu wakidhani kwamba ni document tu ambayo ni kwa ajili ya watu fulani special, ndio tunaanza kufeli mpango wetu kuanzia siku ya kwanza. Kwa hiyo naelekeza wizara mkasimamie, msambaze. Ndani ya wiki ijayo mimi nitakuwa nawasiliana na maafisa elimu wa mikoa nijue kwamba wanayo na imeshuka huko chini watu wanaisoma.
Faida tulizozipata kwenye dawati la watoto na dawati la jinsia. Dawati la watoto limewasaidia wanafunzi kuweza kujitambua na kuweza kuelezea shida zao pale wanapopata ukatili au uonevu wowote wakiwa ndani ya shule na wakiwa nje ya shule. Dawati la watoto limewasaidia watoto kuweza kujitambua na kujua majukumu yao na kujua ni wapi wasimame wakiwa na shida na jinsi gani waweze kujitetea pale wanapofanyiwa ukatili. Uanzishaji wa madawati haya yametusaidia sisi walimu kujua kwa haraka matatizo ya watoto yanayowakabili wakiwa nyumbani hata wakiwa shuleni. Wamekuwa wazi sana kwa sababu wanaongozana wenyewe, wana viongozi katika madarasa yao. Kwa kupitia madawati haya tumeweza kujua siri nyingi, ukatili unaofanyika nyumbani, hata ukatili unaofanyika shuleni. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutuanzishia dawati hili, na tunamshukuru Dr. Dorothy Gwajima ambaye amekuja kututembelea na kuhakiki ufanyakazi wa madawati haya. Na watoto kama mlivyoona wameongea, wananufaika sana kwa sababu wanaweza kujitambua na wanaweza kujielezea shida zao kwa sababu viongozi ni wao wao kwa wao. Pale wanapokwama wanakuja kwetu walimu na walimu wanaendelea kuwasaidia watoto hawa. Tumegundua matatizo mengi ambayo yanawakabili hawa watoto na madawati haya yameweza kuwasaidia. Dawati la watoto na dawati la jinsia limekuwa msaada mkubwa kwa watoto wetu.